Vipi mzee?
Kuhusu nini?
Sasa mzee wangu, ndio nini sasa unafanya? Ni wiki ya pili sasa hivi mimi nakudai, naona sasa hivi hata dukani pia upiti. Duka linafilisika mzee wangu. Eh? Mimi nakudai hela yangu ni wiki mbili sasa hivi. Sasa kwa nini nilipe hela yangu?
Wewe. Tena tuheshimiane. Wewe ukimwona mtu anapita njiani, nilipe hela. Wewe unanizalilisha njiani hapa. Kwa nini unanizalilisha?
Mzee wangu, wewe kudhalilishwa umetaka. Yaani wewe kudhalilishwa wewe umetaka. Kwa sababu haiwezekani unanikopa alafu wiki mbili.
Sasa sikiliza nikwambie. Katika kijiji hiki hakuna hata mtu mmoja aliyeweza mimi kunizalilisha tofauti na wewe. Sasa ninachotaka kukuambia, mimi pesa sitoi. Sitoi.
Mzee wangu, kwa sababu umetaka ubaya, mimi nitakufanyia ubaya.
Mimi
Mimi nitakufanyia ubaya mzee wangu, kwa sababu oya, faza unaleta dharau. Ile ni duka ujue, ile ni biashara. Mimi nafanya biashara.
Unanikunja. Unanikunja mimi.
Sasa kwani we nani usikunjwe? Wewe nani usikunjwe?
Sawa.
Eh? Tena nisikilize. Wakati mwingine nikikutana na wewe, naomba unipatie hela yangu.
Sawa.
Ah, mzee. Faze. Oh, Faze. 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 Nini sasa? Sasa Faza, mambo ya kudaiana na mambo ya ushirikina wapi na wapi?
Wewe si umenikunja? Wewe si umenikunja mimi? Sasa subiri.
Sikia Faza. Hayo tuachane nayo, tuachane nayo bana. Faza. Acha nakuomba. Sawa.
Sawa, unamwogopa nini? Wakati mzee ana uganga wowote. Kaja babangu mdogo kaja kumuomba tiba asionekane katika wizi. Lakini leo yupo nyumbani pale anaugulia midondo.
Ah? Kwa kumbe ni mwanangu huna lolote. Kwa hiyo unanitingisha tu. Ah? Oya.